Takriban siku 6 zilizopita mlifikia makubaliano ya pande zote ya kusitisha kandarasi ya kocha mkuu Ali Mohamed Amir.
Yeah. Sahihi.
Baada ya muda mfupi kabisa, mlikuwa mna matarajio makubwa kiasi gani kutokea kwake, na pale ambapo mlifikiri mngefika hamkufika kwa kipindi hicho kifupi?
Matarajio yalikuwa makubwa kwa sababu mpaka tunamchukua Zanzibar tunamleta bara kufanya kazi, tulikuwa tunamwamini na kuona anaweza kutuvusha. Lakini kilichotokea ni makubaliano ya pande zote mbili. Unajua viongozi wamefanya assessment. Wengi wanachukua michezo hii mitatu ya Premier League. Lakini sisi tumeanza kuwa na kocha Ali Amir tangu pre-season, amepewa timu pre-season. Tumecheza michuano ya kirafiki kule Manyara ambayo imeandaliwa na Fountain ya Tanzanite. Baada ya hapo tumecheza mchezo mmoja wa kirafiki tena Tanga na Fountain Gate walikuja. Tumecheza mchezo mwingine pia wa kirafiki kwenye Coastal Festival. Na tukaanza ligi kuu kwa hii michezo mitatu. Kwa hiyo tumekusanya yote hiyo collective kufanya assessment, tuko wapi msimu huu, tunaweza kufika wapi, mwalimu anaweza kutufikisha wapi. Nini ambacho tuna miss kutoka kwake, nini ambacho tunataka aongeze. Baada ya kukaa mezani na mwalimu tumefikia makubaliano kwamba hata yeye mwenyewe alikiri kwamba haoni mwanga kwamba anaweza kuendelea.
Ndio.
Tukavunja kandarasi kwa maslahi, kwa makubaliano ya pande zote mbili. Tukaingia sokoni kutafuta kocha na tumempata ambaye tumemtambulisha jana.
Mohamed Omar Msu au Muya.
Anza malizia neno mwanazuoni.
Mwanazuoni. Kwa nini mwanazuoni?
Mwanazuoni ni mtu ambaye ana elimu ya kina na jambo husika.
Ndio.
Lakini pia ni mtu ambaye anatumika kutatua changamoto za kitaaluma kwenye jambo ambalo yeye analifanyia kazi. Mohamed Muya nafikiri wengi mnaweza mkawa hamfahamu. Ni miongoni mwa wanadamu wachache wanahusika kutatua changamoto za kifootball kitaaluma. Ana elimu kubwa ya mpira wa miguu, ana uwezo mkubwa wa kufundisha wachezaji, lakini pia ana uzoefu mkubwa na ligi kuu ya NBC. Sisi tukaona tumpe kazi huyu mwanazuoni aje kuifikisha Coastal Union nchi ya ahadi. Ni mwalimu ambaye tulikuwa tunaota kuwa naye baada ya kumalizana na Ali Amir. Tukawa tuna dream kuwa na mwalimu mwenye kaliba kama ya Muya. Tumemtafuta, tumezungumza naye, amekubali kufanya kazi na Coastal Union na tumempa kandarasi. Ndio maana sisi tunamuita mwanazuoni. Nafikiri ukitaja jina lake kwa sasa Mohamed Muya, malizia neno mwanazuoni.
Mohamed Omar Muya, mwanazuoni, tena kwa herufi kubwa hiyo.
Mwanazuoni.